Yes, ndugu mtazamaji, kama nilivyotoka kuelekeza mara ya kwanza, tupo katika maonyesho ya Shule Excellence Fair ya mwaka 2025. Ni tamasha, ni maonyesho ambayo yameandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya kutangaza zile shule ambazo zinafanya vizuri kwa hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, yani namaanisha kimataifa. Na hapa nipo na Chief Executive wa St. Christina Girls Secondary School akielezea kuhusiana na shule yao. Bana Chief, unajisikiaje kufika katika maonyesho ya Shule Excellence Fair?
Kwa kweli najisikia vizuri sana. Ni maonyesho mazuri. Tumefika hapa, tumepata exposure, lakini vile vile tumeweza kuonyesha activities ambazo tunazifanya pale shuleni kwetu, hasa katika kuapply kile ambacho wanafunzi wanajifunza kukiapply katika maisha yetu ya kila siku.
Okay, kabla ya yote kwanza watazamaji wangetamani kufahamu kwanza kabisa shule yenu inapatikana wapi?
Shule yetu inapatikana mkoa wa Tanga, inapatikana Tanga Jiji, Tanga Jiji na Tanga mjini pale pale, iko karibu na kiwanda cha maziwa cha Tanga Fresh.
Okay. Lakini pia ikitokea watu wanahitaji kufika katika shule yenu, unapatikana kwa mawasiliano gani au pia mnapatikana kwenye mitandao ya kijamii?
Ndio, tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni St. Christina Girls. Lakini tunapatikana vile vile kwenye tuna website ya shule www.stchristinagirls.ac.tz. Lakini vile vile tunapatikana kwenye namba mbalimbali za simu. Hapa nitaomba tu nitaje moja, ni 0713 402 406.
Okay, mumekuja kuonyesha namna ambavyo shule yenu inafanya vizuri. Okay, Watanzania wangetamani kufahamu vitu gani vikubwa ambavyo mlishawahi kuvifanya katika shule yenu ya St. Christina Girls Secondary School.
Shule yetu imekuwa na mafanikio makubwa. Ukiacha matokeo, kwa mfano kwenye matokeo yenyewe mwaka huu kidato cha sita tumekuwa na division 143 na division 2 9 tu. Kidato cha nne mwaka jana 2024 ambayo imetoka mwezi wa 10, mwezi Januari mwaka huu 2025, tulikuwa na division 1 49 na division 2 2 tu. Sasa ukiacha hayo mafanikio yote ya kitaaluma, tumekuwa tukifanya vitu mbalimbali. Sawa sawa, eh? Shule imedesign sensor ambayo inaweza ikasense ikazima taa, umeelewa eh? Lakini vile vile ambayo inaweza ikadetect nani yumo ndani. Kwa mfano kama pale shuleni kwetu tunaitumia kwa ajili ya nini? Ya kujua nani amebaki bwenini. Kwa hiyo tuna mfumo na mfumo huo maalum kwa ajili ya artificial intelligence. Ukiacha hivyo lakini tumefanya vitu mbalimbali hii application ya sayansi. Kwa mfano hapa tulipo tumekuja na perfume ambazo zimetengenezwa na wanafunzi wetu kwa kutumia knowledge waliojifunza darasani, lakini vile vile tuna lab ya nutrition na somo la nutrition. Kwa hiyo watoto wetu wamekuja na package za lishe kwa ajili ya watu wenye mahitaji mbalimbali, watu wanaosumbuliwa na kisukari, watu wenye magonjwa mbalimbali, wenye special diet. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanafunzi wetu wamevifanya kwa kupitia yale masomo wanaofundishwa pale. Kwa hiyo sisi hatujabase kwenye academic kwamba division 1 ngapi sijui, tumebase vile vile kwenye application. Ndio maana unaona leo hii watoto wetu wamekuja na hivi vitu yani ambavyo vipo, yani ndo application, ndo maisha yetu ya kila siku. Lakini nikirudi nyuma kwenye mambo ya kitaaluma, tumewahi kupata mwanafunzi wa kwanza kitaifa. Mwanafunzi wa kwanza kitaifa kwenye masomo ya biashara. Ili kombe unaloliona tuko nalo hapa ni kombe ambalo alikabidhiwa mwanafunzi wa kwanza kitaifa. Kwa hiyo unaona kabisa alikuwa anaitwa Samia Saif Ali. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa kwanza kitaifa kwenye masomo ya biashara. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kote kwenye sayansi, kwenye mambo ya AI, kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya arts. Kwa mfano hizo perfume unazoziona pale zimekuwa designed na sayansi, lakini kwa upande wa pili zile packing, nani lebo za hiyo perfume zimekuwa designed na watoto wa somo la fine art, wale wanaochora. Kwa hiyo vimechorwa, yani kila kitu kimetengenezwa pale pale shuleni, hakuna kilichotengenezwa nje ya shule.
Kwa hiyo unaweza ukaona kila sehemu. Kwa hiyo sisi hatujabezi kwenye academic peke yake, academic performance, lakini tumebezi vile vile kwenye kuapply kile ambacho wanafunzi wanakisoma pale shuleni kwenye maisha ya kawaida.
Okay, lakini pia nimeona mambo ya Kichina pale. Kichina pia mnafundisha shuleni kwenu?
Yaani kusema kweli nikianza kuelezea mambo yanayofanyika St. Christina ni mengi mno, siwezi kumaliza. Kwa hiyo Kichina nacho kipo, lakini ukiacha Kichina tuna Kifaransa. Sawa sawa, tuna wanafunzi wanaofanya vizuri kwenye Kiingereza, tuna wanafunzi wanaofanya vizuri kwenye Kiswahili. Kwa hiyo yani mambo nikianza kuelezea mambo ya St. Christina kusema kweli ni makubwa, hatuwezi kuyamaliza kwa siku moja.
Okay.